Kuna mambo kuchipuka kama kulivyotokea simu, TV na mambo mengine ilikuwa hayapo zamani, na pia lugha itakuwa inaongezeka lugha, kwa sababu lugha kuongezeka ni maneno kupachikwa.
Naam.
Sasa watu wa lugha watatuambia sijui ni maendeleo wala ni kurudi nyuma. Sasa kuna maneno chipuka kama mfano neno kibentein. Haya ni maneno tuliyazungumza. Alafu kuna neno kama mshangazi. Tutataka hebu leo kidogo kwa mukhtasari tuzungumze hii maana ya mshangazi nini?
Naam, shukrani Sheikh Mwakidudu. Kuna kabla tujaingia kwa hili neno kidogo, kuna kitu alafu ili tuelewe. Unaona umezungumza lugha, maendeleo ama si maendeleo, ukatoa mfano, lakini ni kwamba kuna lugha za mtaani. Kwa Kiingereza zinaitwa Sheng language ama Sheng languages. Lugha za mtaani zimebuniwa na zikaingia mahali pake. Sasa mfano, si kuna mshangazi, wajua ni Sheng language, yani lugha mtaani, ilikuwa haiko.
Naam.
Alafu kuna lugha kama kwa mfano kibenteni, pia lugha ambayo katika ukifungua kitabu chochote haziko.
Haziko kwenye dictionary yani.
Haya, kwa mfano bango inakuwa ni pesa ngapi? Ni shilingi ngapi? 100.
Shilingi 100.
Tenga ni 1000. Imeandikwa wapi? Hamna. Sasa buku Tanzania ni 1000.
Buku pia 1000.
Sasa hizi lugha za mtaani. Kwa hivyo hizi lugha ambazo tu zimechipuka, lakini huwa hazina maana vile kwamba zinaweza kupata mahali, ni kwamba zimekuja, lakini ukiziangalia asili yake hakuna. Kwa hivyo hizi lugha ambazo zimezuka na zinaenda na watu na wakati hivyo hivyo. Sasa labda ningekuuliza kwa nini labda Sheikh umeuliza swali hili?
Kuelezea mshangazi huyu tabia zake, ya kwamba ni mwanamke ambaye ana uwezo na ana umri umeendelea, umri wake mtu mzima, na kibentein ni barobaro kijana.
Naam. Naam.
Sasa wanakutana vipi hawa ili huyu barobaro awe kibentein na huyu mshangazi awe mshangazi, huyu mwanamke?
Naam.
Ni kwamba huyu mama anataka kumtumia huyu kijana, kumtumia kiunyumba, kistarehe, kimapenzi.
Naam. Kimapenzi. Naam.
Bimaana huyu mwanamke alipojiona kwamba mimi ni mtu mzima, sina soko kwenye soko ya kuolewa hivi sasa, na haja yangu ni mapenzi, na kwa sababu na uwezo, anamweka huyu barobaro ili amtumie sex worker. Kwa hivyo yeye, na tukasema pia nyumba yake kawaida huwa inatiwa fence, perimeter wall, kwa sababu kitu anachokifanya huyu mwanamke
Naam.
si kizuri. Mshangazi kwanza hajaolewa, sio kwamba ni ndoa hii.
Naam.
Sio ndoa, anamweka kiwiziwizi kwa sababu amesikizana naye kimalipo. Na watoto wake huyu barobaro aghlab sana huwa hawajui kule kwao, familia yao, watu wake hawajui, aghlab hawajui kule kwao,
Watu wake. Naam. Na wala hawamtafuti.
wala hawamtafuti. Lakini wakiona ishara huwa wanataka kumtafuta wajue yuko wapi, afata nini.
Naam.
Sasa wataanza kufuatilia mwendo wake, kwa sababu wanaona wakija wakigundua haraka upesi, umwambia sisi hatutaki tabia hiyo, koma na tabia hiyo, anakuharibu yule. Usemaje? Anakuharibu kwa sababu yule ni mtu mzima, wewe bado ni mtoto.
Yaani yule mshangazi anamharibu huyu kijana kwa sababu si rika lake, na hakuna ndoa, hakuna kizazi pia.
Na anamharibu huyu kijana, sirika lake, hakuna ndoa, hakuna kizazi. Yaani yule mwanamke hana haja ya kuzaa pia.
Naam.
Hii ndio asili ya kuchipuka neno mshangazi,
Ambayo ndio Sheng language katika mtaa.
Sheng language, alafu likawa na kibenten. Nimekuuliza swali hili kwa sababu hivi sasa katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa mtandao, utaona mambo mengi na utamuona mtu pengine anafanya bidii haya maneno ya kisheng ambayo kwamba yanazuka kwenye kijiwe, maanake haya maneno yanazuka kwenye kijiwe na vijana, mshangazi, buda, sharobaro, vitu kama hivi ni vitu vinazuka mtaani kwenye kijiwe.
Naam.
Kuna watu wanafanya bidii watafute aya za Qur'ani kwamba neno hili lipo, mshangazi lipatikane, na ikiwa lapatikana, Bibi Khadija pia kulingana na umri Alimuoa, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mshangazi.
Kwa hivyo Bibi Khadija pia ni mshangazi. Yani anataka kutafsiri kwamba mshangazi maana yake ni mtu mzima mwanamke ameolewa na barobaro mdogo, ambapo ukiangalia tafsiri ya hili neno, ukiliangalia lilipotoka, halina maana ya usalama ya kuoana kama tulivyosema. Kwa hivyo sasa tahadhari yetu ni kwamba mitandao itatuletea ya kwamba mtu atengeneze lugha, afanye bidii, atengeneze lugha ili mshangazi iwe Bibi Khadija ana qualify kuitwa mshangazi. Na ikiwa ataitwa mshangazi Bibi Khadija, Mtume ataqualify kuitwa kibenten, ambapo sio mahala pake kabisa. Hii ndio sababu nikataka kuileta mada hii. Zuleikha, ya kwamba Zuleikha pia alikuwa mshangazi,
Ambaye ni alikuwa bibi yake Aziz.
alikuwa bibi yake yule mfalme na anamtaka Yusuf kinyume cha sheria Misri.
Aziz ni Misri huko
Sasa Zuleikha alitaka awe mshangazi kwa Yusuf, lakini Yusuf akakataa kwa kibenteni.
kwa Kibenteni.
Kwa hivyo kama Zuleikha alikuwa mshangazi, shauri yake, kwa sababu yeye alitaka ubaya, lakini Yusuf hakukubali kuwa kibenteni wa Zuleikha. Zuleikha alikuwa mshangazi, kwa hivyo dalili kwenye Qur'ani ipo, mshangazi yupo.
Si kweli, hamna.
Sasa ndio sababu nikataka kuleta mada hii. Alafu mtu anaweza akajisumbua akatafuta lugha akawa mlugha akawa hodari mpaka haya maneno akayaleta yatabikiane. Unajua sasa itakuwa ni makosa sisi tuseme katika lugha maneno yanabaki kwenye ile asili yake.
Naam,
Hata mtu akalibadilisha atakuwa anafanya kazi ya bure, lakini tulirudishe kwenye asili yake. Mfano, neno mshangazi linatokana na shangazi.
kweli,
Kwa hivyo wewe ukifanya bidii ulibadilishe, haliwezi kubadilika, lakini narudi kwenye shangazi.
kwa sababu shangazi ni dada yake baba.
Ni dada yake baba, Kiarabu anaitwa ammatun.
Naam.
Na
Na ukitia M mshangazi, hakuna kitabu chochote ambacho utapata mshangazi.
ishatoka. Na imetoka pale, maana yake imetoka.
Maana yake yani mshangazi ni mwanamke mtu mzima ambaye kwa kweli yani amekosa soko na sasa anatafuta vijana, akiweka yeye kinyumba wale vijana kwa kuwatumia kwa sababu ya mapenzi.
Imetoka.
Na kama ulivyosema shekhe, mara nyingi wale mshangazi huwa wanawaficha wale vijana, na kama hana uwezo wa kutia fence hapo kwa katika hiyo nyumba yake, basi yule kijana atakuwa ndani ya nyumba kwa muda mrefu tu. Na kwani shekhe, tunaposema Bibi Khadija alikuwa mshangazi, tunatafuta nini shekhe hasa?
Wallahi ndio jambo la kustajabisha ya kwamba kuna ulazima gani Bi Khadija aitwe mshangazi. Na mimi kitu ninachoogopa ni kwamba cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikubwa sana.
Salam sana sana
Si mtu wa kutotora totora kuchezea chezea kwamba yani iwe hivi. Mtume tukitumia mambo yetu sisi, Mtume tumweke kando na tumweke kando wake zake, tuweke kando wake zake ni mama zetu.
mama zetu. Naam,
Unajua leo ikiwa utaweza kutotora totora Bi Khadija aitwe mshangazi, basi Mtume naye atakuwa anaitwa kibenteni. Na wewe pia ikiwa utasema ni hodari wa lugha wataka kuzileta mpaka Mtume utamwita sharobaro, utakuja kumwita sharobaro Mtume sallallahu alaihi wasallam, sop sop vile ambaye kwamba anajipamba pamba akitoka, yani wanawake wanamkimbilia sharobaro.
kweli
Kwani Mtume alikuwa mchafu?
hakuwa, alikuwa msafi
Mtume alikuwa msafi. Katika mifano ya usafi juu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kabisa.
Sasa ukitaka kuleta haya maneno uweze kuyatabikisha na Qur'an, uweze kuyatabikisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia Mtume utamwita barobaro. Wake za Mtume ni mama zetu.
Naam,
Wake za Mtume ni mama zetu kisheria. Mtume ni baba yetu. Hivi Mtume tumuite Buda? Imeenea katika vijiwe, baba wanamuita Buda, baba wanamuita Dingi, baba yani majina mengi.
kweli kweli,
Hivi Mtume tuseme ni Buda wetu kwa sababu wake zake ni mama zetu?
hapana,
Sasa ndio hapa nikakuuliza, hebu turudi kwenye maana ya hivi vitu, kwa sababu kama ulivyosema hakuna dictionary utaweza kupata vitu kama hivi, ni vitu vimezuka.
hakuna, hakuna. Sasa tukiongeza hapo Shekhe Mwakidudu, ni kwamba unaona Mama Khadija
Naam. Naam.
aliolewa na Mtume swalla salam mpaka akazaa watoto 6.
Naam.
Aliolewa,
Aliolewa. Kwanza mshangazi haolewi.
haolewi kama tulivyosema, hawataki, hawezi kubaliana.
Kawaida yao hawaolewi, hawataki ndoa.
Kwa Kwa hivyo
Alafu akazaa Bibi Khadija Washangazi hawataki kuzaa.
watoto sita. Mtoto wa saba Ibrahim kazaliwa na mama mwingine. Sasa tayari hapa mshangazi mama haingii kabisa.
Haingii kabisa.
Alafu jambo la pili ni kwamba Sheikh Mwakidudu, hawa mama zetu, wajua mama yako huwezi kumtilia lugha chafu na huku mama yako, maanake lugha ya mshangazi kwa kweli si lugha nzuri, kwa sababu ni lugha ambayo mtu yoyote ukisikia mshangazi tayari mwanamke ambaye amekosa adabu, amekosa mwelekeo Wale marika zake pia hawamtaki tena.
Naam. Si lugha nzuri, amekosa adabu kabisa.
Kwa hivyo yeye atakuwa ametoka katika nje ya mambo ya kuolewa, sasa ndio ataka kuharibu wale watoto. Na nafikiri swala hili Sheikh Mwakidudu tulizungumza karibu mara tatu hii, mambo ya mshangazi na kibenteni tumelizungumza muda mrefu sana.
Naam.
Na mpaka leo tunarejelea kwamba mshangazi ni mtu ambaye ni tusiangalie umri, si masala ya umri. Ni mwanamke ambaye ana umri wa kutosha, lakini sasa huyu mwanamke ambaye anaweka kinyumba kijana akimwita kibenteni kumtumia kimapenzi.
Je, Zulekha anaweza kuwa mshangazi?
Ukitaja mshangazi Nabii Yusuf alayhi salam, utaweza kumwita kibenteni, itakuwa ni makosa.
Kibenteni itakuwa ni makosa. Lakini sasa Nabii Allah Yusuf hakukubaliana na Zulekha.
Mmoja hakukubaliana.
Kwa hivyo mimi naona hapa, wewe ikiwa unalazimisha wanawake wenye umri ambao kwamba wanawataka barobaro waitwe washangazi, wewe ukimuita mshangazi Zulekha, shauri yako kadri unavyotaka, kwa sababu Zulekha alitaka kukosa adabu.
Ndio Kadri unavyotaka, kadri unavyotaka. Alikuwa mwasi yeye,
Sasa ukimuita mshangazi muite peke yake, lakini huyu Yusuf usimdare, usimguse.
Naam.
Usimguse Yusuf kabisa, kwa sababu Yusuf hakukubali kabisa masala ya Zulekha. Kwa hivyo Yusuf hangii kibenteni, wala mama Khadija hawi mshangazi, wala Mtume swalla sallam hawi
Au kibenteni.